Ya pili kumnyanyasa mtani wetu. Yote bado tuko ndani ya malengo ya Yanga. Lakini ukisema hawa wengine wajikwamua tu, wapo kwa ajili ya wao, wanatumwa wanaifanya kazi yao, lakini wanaowatuma wanashindwa kufanya kazi. Wao wametumwa wafanya kazi, lakini wanaowatuma na wao wafanye kazi. Pongezi kwa Azam FC, wameshinda mechi. Karibu mwanangu.
Fumau, tupe shairi leo la baada ya mechi na Azam. Unaweza kuambia nini wanayanga kwa njia ya shairi?
Kwanza niseme tumepoteza na Azamu kwenye mchezo wa leo, ilikuwa siku ngumu na haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo sisi tutajipanga mchezo ujao bado.
Shairi mbona fupi? Shairi halina nakshi nakshi.
Shairi alina nakshi nakshi, unataka na sasa.
Halina
Jamani, nimesemaje? Ilikuwa siku ngumu kwenye mchezo wa leo, tumepoteza na Azamu, tutajipanga wakati ujao, hakuna wa kumlaumu. Haya ndiyo matokeo. Mechi zijazo tutacheza vizuri. Kuna la ziada?
Mechi zijazo
Swali la mwisho, wakati tunaingia ulituambia kwamba leo mnapata matokeo mazuri.
Tutacheza vizuri
Uliona kitu gani?
Squad niliwaambia kwamba quality yetu ni kubwa sana, na nyinyi wenyewe mmeona kwamba tumepata redi kipindi cha kwanza dakika kama ya 20, lakini kilichokuja kutokea dakika 80 Azam yeye ndo alikuwa anakuwa anaomba maji, yani yeye ndo anapoteza muda. Pamoja na kwamba Yanga tuko pungufu, si ndo tunatengeneza nafasi. Umeona nafasi ya Kibabage, ya Azizi, nafasi nyingi sana tumetengeneza tukiwa pungufu. Quality yetu ni kubwa sana, yani hiki wanaweza wakifanya hata mara 10, lakini kama Azamu mwenye quality ile, umeona namna ambavyo amepata tabu. Sisi tuna uwezo wa kucheza pungufu na vilabu vingi tu na bado tukapata matokeo. Kwa hiyo niliwaeleza kwa sababu tulikuwa na quality kubwa na tuna nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu kupoteza mechi kwenye ligi haupotezi focus ya kuwa bingwa. Tumepoteza mechi lakini bado tuko kileleni. Au kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutushusha pale atushushe. Yaani kama kuna mbabe anaamini kwamba Yanga leo tumefungwa, yeye ana uwezo wa kutushusha atushushe.
yoyote, na hizo akili wanazomadunduka mpaka sasa hivi, yaani wanaamini kwamba sisi ndio ubingwa tena basi.
Yeah. Yaani kama wana nafasi ya kutushusha watushushe, lakini sisi tunaamini sisi ni mabingwa na nafasi yetu ya ubingwa iko pale pale. Asante sana.
Dakika 30. Sasa hapo umeongeza dakika kweli? Haya, angalia sasa hivi. Kipa kalala hapo wewe, alafu refa anaanza mpira anamaliza. Nyamkuona hayo? Nyamkuona? Wewe mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani? Refa ana shida gani?
Yake hukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana.
Aliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea.
Halijapatikana goli moja.
Kachukua kombe. Kachukua kombe.
Goli moja haijapatikana.
Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyo anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu za mwisho.
Anayeshuka anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja si kishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Huyu sukari Huyu sukari imepanda.
Pointi 3. Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzidi na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala na wakina nani? Nyie wenyewe mashahidi.
Tani amefurahi leo.
Tani. Kwa sababu achukue ubingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi 2.
Haimsaidii, mbili ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizo.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba. Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni timu ile. Ni timu ile. Uliona Kigoma jana? Kigoma jana leo tuliona.
Viongozi wa Yanga walikuwa wanaposti wanalalamika kuhusu muda unaoongezwa. Yaani kuta hizi timu ndogo sio wana shida gani? Yaani kuta zimeongezwa dakika 6, kwenye dakika 6 zimechezwa dakika 2. Yaani mimi jana yule mwamuzi hata angechezesha dakika yani 115 mimi ilikuwa sawa. Kwa sababu unakuta Simba wanaenda kushambulia, wale watoto wamelala.
Yaani unataka maamuzi kweli zikifika dakika 6 amalize mpira. Kwa kuna muda hata si watu wa Yanga. Kwanza mimi mtu wa Yanga akiwa analalamikia mwamuzi naonaga simuelewi. Kwa sababu wewe timu yako wewe haitegemei mwamuzi, sisi timu yetu Yanga tunakufunga, mwamuzi atakataa tunakufunga. Mwamuzi mimi jana namlaumu kwenye kosa hili. Alilotaka kuweka penalti, Laizimeni akamkataa. Lakini kuhusu muda, hata huo muda wenyewe aliochezesha jana kidogo. Yaani ile hata goli imeingia na maliza mpira. Itakiwa angeendelea hata 120 pale. Hizi timu ndogo zisiwe zinalalalala, hawa wanaleta mazoea. Wewe si utaona? Wewe kwani wewe kuona tegemea timu ndogo ziangalia kama Simba akicheza na Yanga, Simba wanavolala. Si hata wewe unacheza na Azam wewe utaona. Yaani hizi timu ndogo ziache kulalala. Yaani mkishakuja kunielewa mtanielewa. Yaani ili kosa Simba akutana na Yanga.
Hata Simba na yenyewe huwa analala.
Yaani hizi timu ndogo ndogo zinalala sana. Kwa hiyo kuna muda wa waamuzi. Mwamuzi tusio nawaonea jamani. Mwamuzi jana alikuwa yuko sahihi. Hata zile dakika zenyewe alizoongeza ni ndogo. Simba wamejitahidi hizi yale makosa wale yule kocha aongee na wachezaji. Wachezaji wanampoki Mwakinyuke, nimeanza kumsikia 2011 hata kubale sijabale. Mbeya huyo Mbeya City ya Mkaseke naye anacheza. Kweli mchezaji anashindwa kukomaa, yani mpaka dakika mpira unaisha, hadi mpira wanaenda kumfuata mwamuzi ati dakika zimeisha. Yaani mlikuwa mnalala, wanaenda kumfuata mwamuzi dakika. Yaani mimi nikaona hawa jamaa wapigwe chuma hawa, akili wakae sawa. Yaani wao baada ya kwenda kukaba wachezaji wote wa Mashujaa wanaenda kumfuata mwamuzi dakika mlikuwa mnalala. Mwamuzi afanye nini?
Tuweke nukta Elias, tumalize malize huku kwa Feruzi nikirudi kwa Konde Boy. Elias ni mtu pekee alikuwa anatamani Simba Sports ipate matokeo. Pengine ilikuwa anaogopa ukifungwa pale yeye ubingwa sasa anauona uko wazi wazi.
Mnafiki tu huyu.
Anakunafikia?
Huyu. Kwanza yeye ashakwambia kabisa hata watoto wake akija kutokea mmoja akashabikia zake Simba anamkataa sio mwanae. Yaani eti leo afurahie kwamba eti mwamuzi kwa angeongeza dakika 100.
Sasa kwa nini ampangie mtoto wake?
Huyu.
Kwa nini ampangie?
Wewe unamjua vizuri. Ila kwa sababu ndo hakuna namna, goli chuma kimeingia. Na chuma kingesinge ingia hapo ungemsikia leo hapa.
Azam Young Africans kwa Azam Complex pale saa 12 jioni. Walau kwa dakika moja tukiwa tunamalizia.
Mimi bado nawapa nafasi Yanga. Unajua mimi bado nakwambia kwamba si mtu anasema kwamba Yanga kashuka huwa anamshangaa sana. Yanga hajashuka. Yanga ana uwezo wa kukutafuta. Yaani kwamba akiona sasa muda unakwenda ana uwezo wa kutafuta na akikusacha na kupata usipojua.
Hiyo chaka tu chaka.
Yaani asipokupiga utajipiga mwenyewe. Sio neno zuri.
Yaani Yanga asipokufunga unajifunga wewe.
Utajifunga. Yaani ni pressure tu, under pressure. Sasa wachezaji hao wanao. Yaani unajua mimi naumia na mambo mengi brother. Sio kama nakuwa nakaa hapa mimi naumia na vitu vingi. Unajua nikiangalia ile Yanga.
Naumia na Pacome.
Yaani naumia na vitu vingi brother. Yaani kwamba wewe.